5th, 1977. On the 28th of the same month, President Aboud Jumbe had a reshuffle of his government. When the president came, he just said that I have decided to reshuffle the government, and he began to announce the names of the new ministers, and I had myself being announced as the Minister of Education. So that is how happened. There was no prior consultation, just it was announced in a public gathering, that's all. Before I was appointed as the Chief Minister, in the party elections of 1982, two groups emerged from Zanzibar in the party. One was known as the Liberators, that was the old guards. And the new Turks, they were calling themselves the frontliners. So there was stiff competition between these two groups in the party election. Mwalimu retired in 1985. The party nominated Mzee Mwinyi to become the candidate for the union presidency. In Zanzibar, his place was to be filled either by the late Idris Abdul Wakil or myself. Mzee Idris was elected as the candidate. But it seems that Zanzibaris were not happy. I was again reappointed by Mzee Idris as chief minister.
Wewe pale nikitaka mahali muone tena ile picha ile ile.
Hivi vyombo kwa kweli havina uwezo hata kidogo ukilinganisha na samaki sasa hivi walipo, na vile vyombo havina mashine, vinatumia tanga zaidi. Kwa hiyo wavuvi wetu wa Tume, ikitokea dhahama kidogo ya upepo, wanapotea, wanakufa.
Nawashukuruni sana jamani, eh? Tumesikia kilio chenu na inshallah kwa uwezo Mwenyezi Mungu akitujalia tukapata serikali, basi haya ni mambo ambayo yatashughulikiwa mwanzo mwanzo katika serikali inaongozwa na CUF. 1987, there was another election, party election. Again, there was stiff competition. And this time they succeeded in removing a lot of the frontliners from NEC, National Executive Committee. Myself, I managed just to go through, but I was not elected to the Central Committee. In 1988, again, he had a reshuffle and I was dropped out. People are not very happy here. There were a lot of problems, a lot of people protesting. Hata kama wewe unafuga nyuki, tunataka kipato chako vile vile kiweze kuongezeka. Sawa sawa, hiyo ndio azma kubwa ya Chama cha Wananchi CUF. Sawa sawa. There were some people within the party who said that they should expel us from the party. And exactly that's the time when CCM began to lose popularity in Zanzibar. Mwalimu Nyerere, as a party chairman, when he was asked, why have you expelled these 7 people? His reply was that these were opposing the party within the party. So I have decided that to expel them So as to give them chance to oppose the party from outside the party.
Sheikh Seif ana ndani ya akili yake, ninavyohisi mimi ni kwamba ni mtu ambaye anajali zaidi maslahi ya Zanzibar. Na nadhani moja katika sababu zilizofanya wao kufukuzwa yeye na wenzake of course ndani ya chama cha CCM.
Actually, after being expelled as a chief minister, I had a visit in Pemba, and I was visiting a lot of villages, and people would gather in group numbers to welcome me. This did not please the authorities. So they wanted to arrest me in Pemba, but they said that if they arrest me in Pemba, then there would be a lot of trouble. So after my visit, I came to Unguja, and on the same day in the afternoon, police officers arrived in my house with the arrest warrant together with a search warrant, and they said that they wanted to search my house. I was sent to Madema police station, and the court had been instructed to deny me bail. So I was sent to remand prison. After every 2 weeks, I was sent back to court, and after every 2 weeks, the court said that investigations were still going on.
Wanatoa kama saa 11 jioni, kama pale Mastanaba wanatoa kama saa 11 jioni, wanaachia hivi kula majani, lakini wako wengine wamedhibiti, lakini sio wengi sana mpaka sasa.
Mwalimu, na mimi naomba kidogo. Asalamu alaykum. Mwalimu, tatizo jingine ambalo latukabili sisi wafugaji, kwanza wataalamu hatuna. Hatuna mtaalamu wa kufuga, yani ufugaji wa ng'ombe, hatuna wataalamu wa ufugaji wa kuku. Sisi tunafuga kama walivyotangulia kusema, tunafuga tu. Kuku akiumwa ndo hujui mfanye nini, pengine umchinje, japo ana maradhi ndo dawa yake, pengine haliki kuku, lakini una moyo mchinje tu, lakini huna pengine pa kwenda sema angalau kuku wangu wanaumwa pengine banda zima, lakini ende pahali niweze kupata utibabu.
Haya, haki haki sawa kwa nani? Tumekuja kujifunza kutoka kwenu, kwa sababu nyinyi ndiyo wahusika wakuu wa mambo yote ya ufugaji. Instead of being prosecuted on the basis that I had conducted illegal meeting, and this is just an offense which is bailable. So they decided to change that offense and says that I have been found with secret government papers. And if a person who is accused of that offense, if he is found guilty, then the court could send him to prison for at least 25 years. And it was not a bailable offense.
Kipindi ambacho Maalim Seif alipotiwa hatiani, alipokuwa chuo cha mafunzo, nilipata matatizo mengi sana, na hasa ukilinganisha kwamba nilikuwa na familia. Nilikuwa na matatizo makubwa ya hata chakula, nilikuwa nategemea misaada kwa majirani, kwa wanachama wetu wa CUF, ndio walikuwa wanakuja wananipa misaada. Tunapata harassments za mara kwa mara kutokana na askari, kusachiwa, kuchukuliwa polisi, nikahojiwa masuala mbalimbali.
Politics is very hectic. And for me, sometimes I've been traveling too much. At one time when I was in the CCM, I was very much spending most time in the mainland and sometimes traveling abroad.
And as you know, later on,